Wakati unasikiliza somo la kwanza, sijui mlihisi vipi? Sijui mlihisi vipi tunapokuwa tunasikiliza hata Injili ulihisi vipi? Maana hata somo la kwanza lilivyoisha mwitikio haukuwa wa juu sana, Haukuwa wa juu sana, aidha kutokana na somo lenyewe au kutokana tu labda tumechoka na kazi. Huyu ni mtu mkuu, mtu mwenye madaraka, huyu mkuu wa Tiro, hatuambiwi jina lake. Amefanikiwa, ametumia hekima yake, ametumia nguvu zake, amefanya kazi, amepata mali. Na kupata mali na nguvu zinaendana pamoja. Hakuna kitu ambacho yeye hataweza kukitenda kutokana na utajiri wake, kutokana na hekima zake. Kwa hiyo anapojichunguza yeye mwenyewe mafanikio yake na madaraka yake alivyokuwa nayo, anaweza kaamuru hili likafanyika, akaamuru mtu huyu awawe na akawawa, akaamuru mtu huyu apewe hichi na akapewa. Anajiuliza mwenyewe, sasa mimi na tofauti gani na Mungu? Mimi natofautiana na Mungu? Naweza kufanya lolote. Anavyojidanganya, sio kutokana na nguvu alizokuwa nazo, kutokana na utajiri aliyokuwa nao. Sasa hapa ubaya sio hekima, ubaya sio mali aliyokuwa nazo, ubaya ni ujinga wake kufikiri kwamba yote alionayo na hekima alizonazo zimetoka kwake. Anajisifu yeye mwenyewe. Angepata busara akajua hata kama hekima ninayo haijatoka kwangu, maisha niliyokuwa nayo hayajatoka kwangu, vitu na mali nilizokuwa nazo hazikutoka kwangu. Angekuwa na unyenyekevu, asingetumia vitu alivyonavyo kwa ajili ya nafsi yake au kwa ajili ya kuumiza wengine kwa njia yoyote ile, kuwatesa wengine. Angejua mimi sina chochote ambacho naweza kusema ni changu. Yote hekima, maisha, madaraka, vitu na nini vimetoka nje ya mimi. Angekuwa anamtegemea zaidi yule aliyetoa na kufuata maadili yake, jinsi gani atumie madaraka yake, jinsi gani atumie mali alizokuwa nazo. Asingejidanganya kwamba mimi ni Mungu, maana sio Mungu. Asipojidanganya mimi si Mungu. Na unaona basi Mungu anamtuma nabii na kumuonya na kumwambia, siku vile umejifanya, umejikweza, kutokuwa na hekima kwako, umejikweza. Kiumbe unafikiri kwamba wewe ni Mungu, basi nitakushusha. Mataifa mageni yatakuja, yatakuangamiza. Na utakapoangamia na ukiona kwamba unakufa na watu wanakufa, labda utajua kweli mimi si Mungu, mimi ni kiumbe. Mfano huu ndugu zangu sio mbali. Watu wanaokuwa madaraka makubwa, watu wanaokuwa na utajiri mkubwa, wakikosa hekima wanafikiri wao ni Mungu. Na ni kitu gani, tendo gani ambalo utaona kwamba huyu mwanadamu na nguvu zake anajifanya ni Mungu? Ni pale ambapo huyu mwanadamu kwanza haheshimu maisha. Mtu akijua na madaraka na nguvu hata ya kuua watu au kutesa watu, huyo sasa anajifanya ni Mungu. Nchi zetu madikteta wengi mnawafahamu, akina Mussolini, akina Hitler, na wakwetu Afrika nao wapo, akina Mobutu, akina Idi Amin, watu ambao walikuwa ni viongozi lakini hawaogopi kuua watu. Na wengine mnawafahamu, wengine mnawafahamu. Mwanadamu ni mwanadamu, hawezi akawa Mungu. Tajiri, na hapa sijabu mko sijui mpo, una vitu, una nafasi kubwa, una mafanikio fulani, una elimu kubwa, hekima kubwa, sio vitu vibaya. Ukiwa na hekima ukumbuke tu Vyote vimetoka nje yako na umepewa kwa manufaa yako na kwa manufaa ya watu wengine, na kwa vile wewe mwanadamu mwisho upo, utakwenda na utaacha kila kitu hapo. Kuomba moyo wa unyenyekevu ambao ndio shida sana kwa mtu tajiri, mtu mwenye madaraka akachanganya akawa mnyenyekevu. Yaani kunyenyekevu, kujua kwamba yeye ni kiumbe tegemezi, kiumbe tegemezi kwa Mungu. Na ndio katika mtazamo huo basi Yesu anavyosema, si rahisi sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Anachukua mfano huo, ni rahisi kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Tukiweka katika mtazamo mwingine, maneno mengine ya rahisi, ni shida sana kwa mtu mwenye nguvu na madaraka, mtu mwenye mali, mtu tajiri, kujua kwamba ni kiumbe tegemezi kwa Mungu. Ni vigumu sana. Ni rahisi kwa maskini kwa sababu hali yake ni dhaifu, anaweza akawa mnyenyekevu, lakini wenye mali na nguvu kujua kwamba mimi ni kiumbe tegemezi na siku moja madaraka yatapita, nguvu zitapita, afya itapita na maisha yatapita, kwa mnyenyekevu ni vigumu sana. Kwa hiyo Yesu anatuonya nasi vile vile kumtegemea Mungu katika yote. Petro anasema tumeacha yote. Yesu katika injili hii ya Mathayo, injili ya Mark ni tofauti kidogo. Anasema mtapata yote lakini vile vile na mateso. Ukiacha yote kwa ajili ya Kristo tutapata uzima wa milele lakini kupitia mateso. Tumwombe Mungu basi ndugu zangu, sisi katika nafsi zetu vile vile Mungu atukumbushe kila wakati sisi wanadamu ni wanadamu, viumbe dhaifu, viko hapa kwa muda mfupi na tuko tunapita. Tunamshukuru Mungu kwa Mungu aliyotujalia zawadi zake, mafaa yetu, lakini tusitegemee vitu, tusitegemee madaraka yetu, tumtegemee Mungu katika yote. Tumsifu Yesu Kristo.